Kwenye makaratasi, mimi nachotaka stori ziwe za kweli, pamoja na miradi mingine midogo midogo ambayo inapeleka maji kwa watu. Kinachotakiwa hapa ni asilimia 95 na 85 ifikapo 2025. Tuna deni kubwa sana kwa wananchi kwenye maji. Habari, utamaduni na michezo, mna mengi lakini ni kusimamia vyombo vyetu vya habari ndani. Nasikia kuna viji vyombo vya habari huko mlivifungia fungia, sijui viji TV vya mikononi vile, vifungulieni, lakini wafuate sheria na miongozo ya serikali. Lakini vifungulieni, tusiwape mdomo wa kusema tunabinya uhuru wa vyombo vya habari, lakini mhakikishe kila mliyempa ruhusa ya kuendesha chombo cha habari anafuata sheria za serikali na kanuni ziwe wazi. Kosa hili adhabu yake ni hii, na mnakwenda kwa adhabu mlizoziweka kwenye kanuni. Tusifungie tu kibabe, wafungulieni, lakini tuhakikishe wanafuata kanuni na miongozo ya serikali. Lakini pia wasanii na wanamichezo, usanii na wanamichezo ni ajira. Kwa hiyo kila tukiwapa nguvu, tukiondoa changamoto zao, vijana wengi zaidi wanaingia kwenye hizo fani na wanaweza kujiajiri wenyewe na kupunguza mzigo kwa serikali. Kwa hiyo naomba muliangalie eneo hilo kwa mapana zaidi. Pamoja na kutunza mila, desturi na silka, tamaduni za Tanzania. Hatuna utamaduni mmoja, tuna tamaduni nyingi, tuna makabila mengi, lakini kama Watanzania tukisimama nje unajulikana huyu Mtanzania. Kwa yale tuendeleze kuyatunza. Elimu, sayansi na teknolojia, kama ilivyo afya, elimu iko hivyo hivyo, ukamilishaji wa miundombinu kwenye sekondari, kwa sababu msingi inaenda TAMISEMI. Sekondari zetu zile mwende mkasimame vizuri, mnafanya kazi nzuri, lakini mnaweza mkafanya vizuri zaidi. Lakini pia kufanya tathmini ya elimu itakayomsaidia Mtanzania. Kuna baba pale bungeni anaitwa Kishimba, akisema watu wanacheka, lakini mimi wanamsikiliza vizuri. Na moja katika hoja zake aliuliza, hivi nani alituambia Tanzania kwamba mtoto lazima asome darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, halafu anakwenda huko juu? Mkinirudishia, mmechukua mtoto ana miaka 6, mnanirudishia mtoto ana miaka 27, anarudi na karatasi tu linaitwa digirii, alafu nanambia mi baba ajiajiri. Anajiajirije? Kesha sahau kulima, alikuwa kwenye mwendo wa shule huko na masekondari na vyuo, kesha sahau kila kitu cha kijijini. Na unampeleka, humpeleki na nyenzo yoyote baada ya karatasi yake inaitwa digirii, halafu unaniambia ajiajiri. Anajiajirije? Aliposema watu mlicheka, naongeza huyu bwana bunge gani? Kasema la maana. Tujiangalieni, tujiangalieni. Mtoto wetu akitoka kidato cha 4 anakwenda kujisaidiaje? Sawa, tumejenga VETA na nini na nini, lakini VETA ni kukuza ujuzi wa msingi alionao, kumpandisha juu, akitoka hapo akajiajiri. Sio VETA ndio anakwenda anafundishwa msumeno unashikwa hivi, sijui kitu gani kinafanywa hivi. Mimi naomba tujiangalieni, mitaala yetu tuiangalieni, tuangalie wote, sote sisi wa Tanzania, tuone mtaala utakaotupeleka mbele na utakaokuza taifa letu. Tuna viwanda vingi, skilled labor hatuna, hatuna. Kwa hiyo elimu, nadhani mlitizame hilo, ukamilishaji wa mitaala ili tuende vizuri, lakini pamoja na kuangalia swala zima la historia yetu na kutumia lugha yetu ya Kiswahili kwenye elimu. Sasa hivi nchi za kusini mwa Afrika na Afrika Mashariki.
Kiswahili ni somo katika syllabus zao, lakini na sie wenye Kiswahili bado ni somo kwenye syllabus yetu. Sasa tunavyosema tunakuza Kiswahili, sijui, liangalieni vizuri. Ni mawazo kutoka kwangu, liangalieni vizuri, msije mkasema rais kasema. Nasema tuliangalie. Afya, pamoja na kazi nzuri inayofanywa mahospitalini, kwenye gereji zetu za watu, tunashukuru kazi nzuri, na sasa hivi ndani ya Tanzania tuna viwango vizuri sana za huduma za afya. Viwango vile ambavyo tulikuwa tunavifuata nje ya nchi, sasa hivi vingi tunapata ndani ya nchi. Kwa hiyo tuna kazi ya kuwapa nasema sio vichocheo, sio vishawishi pia, kama vitu vya kuwapa hamasa madaktari wetu ili waweze kujituma zaidi na watoe huduma nzuri zaidi. Grace, unatikisa kichwa hapo na wewe umetoka huko unayajua, naomba kashirikiane na wengine mfanye hayo. Lakini kuna swala zima la bima ya afya kwa wote, linapigwa teke huku, linapigwa kichwa huku, linazungushwa huku. Wataalamu wamalize hili, watuletee serikalini tulijadili kwa pamoja. Linatekelezeka tulitekeleze, halitekelezeki tuone tunakwenda mpaka level gani. Lakini pia kwenye bima huku kuna bima zinazofaidisha zaidi private sector kuliko serikali. Kuna mambo katikati katikati hapo kwenye masuala ya bima. Waziri, katibu mkuu na wenzenu, nendeni mkayasimamie hayo, mzungumze lugha moja, sio huyo anazungumza kuna tatizo, huyo anasema hakuna tatizo, kila mtu kwa interest yake. Kasimamieni swala la bima. Watanzania wanakata bima zao za afya, wakifika kule huduma hakuna. Kama hana bima anatakiwa sijui dawa kanunue, vile kitu gani kanunue. Kwa hiyo kalitizameni hilo. Jengine ni swala la dawa kutoka MSD. Kuna upungufu wa madawa. Kama MSD wana dawa kamili, huko kwenye mawilaya na mikoa kuna upungufu wa madawa. Kila unapokwenda unasikia kuna upungufu wa madawa. Sasa ni mawili, aidha TAMISEMI hamtengi fedha vizuri, mna madeni, mkienda MSD mnakatwa, kwa hiyo mnapewa dawa ambazo pesa yenu inatosha. Moja. Au vinginevyo, kama mnaenda na pesa kamili na hamna madeni, dawa zinapotea katikati, au labda MSD hakuna dawa. Likatizamwe na hilo, tatizo liko wapi na kwa nini tunaoneana aibu kuchukua hatua penye tatizo? Mimi najua kuna madawa yanapotezwa tu hapo katikati na waganga wafawidhi na waganga wa mikoa na wilaya. Kuna madawa yanapotea hapo katikati. Kalifanyeni kazi, wananchi wapate dawa. Juzi tuko msibani kwa marehemu Rais Magufuli, mwananchi anasimama anazungumza tatizo la ukosefu wa dawa, hasa kwa wazee. Tunasema wazee sijui tunawapenda, tunawatunza, dawa bure. Anasema hakuna cha dawa bure, tunanunua tena maduka ya nje, sio maduka ya ndani ya nani ya hospitali. Kwa hiyo kalitizameni hilo. Swala la COVID, nakusudia niunde kamati ya wataalamu waliangalie swala la COVID kwa upana wake, waangalie remedies tunazoambiwa zitatusaidia kwa upana wake kitaalamu kabisa, halafu watushauri serikali. Halifai kulinyamazia, aidha kulikataa au kulikubali bila kufanya tafiti ya kitaalamu. Tutafanya tafiti ya kitaalamu, tutaunda wataalamu watuambie upeo wa swali au tatizo hili lilivyo, na hayo yanayopendekezwa na ulimwengu kuja kwetu, je, yakoje kitaalamu kwa utaalamu wetu ndani. Kwa nakusudia kufanya hivyo kwenye upande wa COVID. Hatuwezi kujitenga kama kisiwa na hatuwezi tukupokea yanayoletwa bila kuweka cha kwetu, bila kufanya utafiti wa kwetu. Rais Kikwete alituambia akili za kuambiwa, kwa hiyo tuweke na zetu, tuwe na msimamo maalum unaoeleweka, sio tunasoma mambo ya COVID ulimwenguni, Tanzania dash dash dash, haieleweki. Tueleweke kama tunakubali, tunakataa, tunafanyaje? Tueleweke.
Mengi pia kayaangalieni huku. Nafurahi kwamba sasa pembejeo na nini kelele zimepungua, lakini kuna mambo hayo ya madudu hayo yanokuja, manani yanaitwa makwelea kwelea, nzige, manzige hayo, jinsi ya kucontrol, na tumeambiwa yapo yapo kwa sana hapo jirani, na kwa hivyo na kwetu yatakuwa yapo yapo kwa sana. Mkulima akiweka nguvu yake ardhini anategemea.